Aliamua, kumbe yeye hajaamua, si ni ukweli? That means tuweke kando, tuingie kwa mambo ingine juu ya hiyo hiyo kesi. Honorable members, na Frank unisikize vizuri, na hao wengine wote ambao umekuwa pale. One of the few things and the most dangerous thing ambayo huharibu kitu inaitwa democracy ni kitu ambayo inaitwa dialogue. Hizi vitu ambazo tunaitanga dialogue hizi, after kupatikana makosa tunaambiana ati sijui tukae chini tutafuta suluhisho for the next 10 years. Within those 10 years bado makosa inaendelea because hakuna suluhisho. Right now kwa hii chama ya ODM iko na tatizo juu ya kitu moja, dialogue. Ati kuliwekwa komiti mpaka tarehe 7 ichunguze ione venye watu watalipwa. Dialogue. Hii dialogue ndio ilifanya mambo zingine, wengine waliuawa mahali ati kuna dialogue. Hii nchi imeharibika. Nairobi kulinyesha mvua ikabeba wananchi. Wananchi hawasaidiki na hawasaidii juu ya nini? Wanaambiwa ati kuna komiti imekaa chini inatengeneza solution. Hizi komiti ambazo zinatengenezwa hii nchi ndio zinaharibu. Leo hii, honorable members, niwaambie, EPRA CS Opiyo Wandayi wa energy leo amekuwa na meeting, na hiyo meeting wana plan jinsi within mid month, within this mid month, before the end of this month mafuta ipande. Those are the issues ambazo hawataki kusema dialogue ati sisi wananchi tuhusishwe. Wewe oi, mahali sisi wananchi tunaumizwa direct, mahali sisi wananchi tunaumizwa direct, na ninawaambia hivyo, wanasema kukuwe na dialogue, lakini mahali wanajisaidia wenyewe, wao wenyewe ndio wako hapo, hawaweki hizo dialogue. Tunataka kusema hivi, democracy is not for the weak. Democracy, we need to make decisions on what we want. The leaders are there to do what we want, not what they want. Polisi mkubwa wetu wa siasa ako pale, lakini si kutuambia tukuje tufanye dialogue na mwenye amempiga ni mmoja wake. Mmoja wetu amepigwa hapa na polisi, then hao polisi badala huyo mtu mwenye amempiga awekwe ndani ama aulizwe, aambiwe toa uniform, kesho tupatane kotini, anaambiwa endelea na kazi, wewe enda, tutakuja kuongea. Mnaongea nini na mmoja ameumia? That is why tuliona watu wengi huku wakifanya maandamano, walikuwa wanapigwa risasi, huyu jamaa akipigwa risasi ya mguu, polisi haonekani, but wanajua vizuri wakideploy polisi pale, amemdeploy na risasi ngapi, kanista ngapi, bunduki ngapi. Lakini mpaka leo hii because ya hii kitu inaitwa dialogue, hatujaipata justice. Hii dialogue ndio ilifanya watu wakufe. Tukifanya maandamano hapa, tukaambiwa kuna special committee ambayo imewekwa ya kuchunguza wale polisi wameua. Mpaka leo nani amejua nani aliua? Bunge power. As a country, hii ni ujinga ambayo hatutaki. Na Bwana Frank nikwambie, Bwana Frank, nikimalizia, nataka nimalize kwa kuadvise. Usikubali kutrapiwa na wale watu ambao ni vigogo, ati juu mtu ni kiongozi mahali ama fulani akutrap kwa ujanja. We are also wise. Leo hii hiyo barua before invite wale barua kesho asubuhi unafaa kuwa umefile statement na watu wanaitwa Commission of Administrative Justice, wanaitwa Ombudsman. Nitakuonyesha, alafu ufile justice na watu wanaitwa IPOA. Then from there jioni tuende to seek justice, tuende tuulize swali. Wakikuuliza ni aje constitutionally umefuata sheria, umeenda kwa Communication of Administrative Justice, umeenda kwa IPOA na wamekupea directions. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki Kenya.
Lakini